Yezai bana, inakuwaje kokote ambako unaponisikiliza wangu shabiki, kokote uliko Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Tanzania, Dar es Salaam, Kinondoni, Mbeya, Mwanza, Mikocheni, paka kule Mwananyamala, Sinza, kokote ambako sisi tunafika, Temeke, kokote ambako ulipo na unaponisikiliza, basi shara za nguvu to you. Sasa bana, jana kwenye kipindi cha ICU bwana, kuna mzozo mkubwa sana uliibuka kati ya Juma Lokole na Petiman wa Kuache, mzee wa Rasta Safi. Tunafahamu kwamba Petiman hapo way back kidogo alikuwa na ana ball na dada yake Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Esma Platnumz, na wakajaliwa kupata mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Taraji. Sasa tunafahamu kwamba sasa hivi Petiman yuko na mwanadada mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Dodo, na huyo mwanadada pia naye Petiman ameweza kupata naye mtoto, na Petiman kwa yeye mwenyewe jinsi anavyosema kwamba anatarajia kufunga ndoa na huyo mwanadada Dodo. Sasa baada ya wambea kutokea chumba cha ICU, Juma Lokole, Maimartha pamoja na kamanda mzee Mkavu Kwisa walipoenda kumtembelea Petiman nyumbani kwake, na mzozo mkubwa sana uliibuka pale baada ya swali ambalo Petiman aliulizwa kuhusiana na yeye kumsomesha mtoto wake ama kutoa huduma kwa mtoto wake. Kwa hiyo tunafahamu kwamba Juma Lokole yuko na ukaribu sana na Esma Platnumz. Kwa hiyo Juma ikaonekana kwamba akubaliani na Peti kwa kile ambacho Peti alikuwa anasema kwamba yeye anajitolea huduma zote za mtoto na anatoa mahitaji yote ambayo Taraji anayotaka. Kwa hiyo Juma akasema kwamba haiwezekani, Peti hudumii mtoto. Kwa hiyo kukaibuka na mzozo mkubwa sana. Hebu tusikilize huo mzozo ambao uliokuwa ukiendelea kati ya Petiman na Juma Lokole. Huwa
I know everything, lakini kwa mtoto tunasema ukweli Peti.
Nisikilize basi, nisikize Juma. Sinaongea.
Peti wewe mshikaji wangu
Nisikilize
Subiri
unajua.
Juma, nisikilize Juma.
kwanza.
Juma, hapa una cha kutetea chote. Umeona?
Kabisa.
Kama fimbo imepiga Juma, imepiga. Mimi sikiliza Juma,
Haiwezi.
Haiwezi.
sikiliza Juma.
Haiwezi.
Nimeongea.
Tusikilizane, sikilizaneni.
Juma unasoma unajifaragia.
Wewe nenda zako. Wewe unasomesha, unasomesha wewe.
Una defend bwana upande mmoja sana.
Wewe sikiliza. Mmekaa kimya, nimekaa kimya, mmeongea.
Una defend upande mmoja Juma, no. Unatetea sana upande mmoja.
Nyie mlikuwa upande wa huku, mlikuwa upande wa Peti.
No, hata professionally no.
Tusikilizane, tusikilizane.
Subiri. Ki professional Juma lazima umruhusu yeye pia aongee.
Sasa
Tumemwacha.
Unatetea nini?
Mai.
Ina maana
Mai.
Mimi
tumwoje basi.
Mai.
tumhoji yeye.
ninachoongea hakitaki.
Let.
No, subiri, subiri, tulia.
Wewe unatetea vipi Esma?
Tulia.
Tumtafute basi Esma, tumfuate Esma.
Tulia, tulia, tulia.
Kwa nini unamtetea?
Bwana sikizeni kwa sikizeni mimi kitu kimoja. Maswali ya Esma muulizeni Esma.
Hatugombani.
Maswali ya nani muulizeni nani.
Sasa mbona tunafukuzwa tena jamani?
Mimi nishaongea pati yangu, nishaongea pati yangu, nishaongea.
Umeataka.
Nyinyi hamjanielewa.
Mimi nishaongea Juma.
Wewe umeataka basi.
Sikia Beti, mbona mnanikatiza kuongea?
Juma, wewe tetea na ugali wako kaka. Kaka wewe tetea na ugali wako, ule ni ugali wako utetee.
Peti, Peti, Peti.
Sikiliza,
Peti.
Lazima utetee ugali wako.
sitetei.
Ule ni ugali wako. Ila umesikia?
Wewe kwisa hujui.
Tetea ugali wako.
Ngoja nikwambie Juma. Juma.
Kwisa hujui.
Wewe ndio unatetea ugali wako.
Tuambie
Kwisa, nyinyi hapa mmesoma ndugu zangu.
Sikilize. Hakuna
Wewe ndugu
Juma, kuna nini?
chochote Juma.
yangu sikiliza.
Hebu tuambie.
Hakuna chochote,
Sisi
Msikilize
hakuna.
hatuyajui.
mimi okay,
Sikilizeni. Kuna nini?
Kuna nini?
hilo ndo swali mnataka
Tuambie.
Sasa hiyo swali mkauliza niulize kwa
Kuna nini?
Haya, mbona tunafukuzwa sasa?
sababu ni kelele zimekuwa nyingi.
Mbona tunafukuzwa sasa?
Tumeataka la.
Umeataka.
Kelele zimekuwa nyingi kwa kuko ni issue yake wanyama.
Wewe Kwisa nayo sio kama hujasomea hii kazi, unatetea
Hem, subiri kwanza.
Sasa mimi natetea nini?
ujinga wewe. Unatetea uongo.
Subiri, tumsikilize na yeye Peti, tumsikilize.
Unatetea
Tumsikilizeni jamani, basi kimya kimya.
Nani tumsikize nani?
Tumsikilize dakika moja.
Sitaki.
Dakika moja.
Uongo.
Wewe amtetea tu na nani wake, mimi sitaki.
Jamani, jamani.
Dakika moja.
Ngoja kidogo.
Nini?
Juma, wewe sema.
Tulia bwana.
Nilivyoongea mimi kama siwezi kumhudumia mtoto.
Niseme nini wewe unatetea?
Hey, dawati nimefuata nini?
Subiri.
Nendeni basi.
Na watu umepeleka kwa sababu hudumii mtoto Peti, hudumii.
Basi.
Nani kampeleka dawati?
Peti hudumii mtoto.
Dawati nani kapeleka?
Hata kwa mwanamke ambaye anajielewa hawezi kuruhusu wewe hudumii.
Nisikilize. Jamani anachoongea huyu akielewi.
Tangazia.
Tetea ugali.
Hamna.
Huyu haelewi anachoongea.
Anatetea ugali ndio.
Si amepewa gari juzi.
Nani kampeleka mwenzake dawati?
Jamani.
Okay, yes, Esma, subiri,
Nani kampeleka mwenzake dawati?
Go straight kwenye point.
baba ana ujumbe.
Ngoja.
Kwani Esma anasemaje?
Ngoja kwanza.
Hilo ndio swali.
Naam.
Nani kampeleka
Nipeni basi, nipeni
Embu haya sema.
dawati?
Haya, ongea.
Sema.
Peti, Peti wewe mshikaji wangu.
Haya sema.
Sasa.
Wewe mshikaji wangu kakaangu.
Achana za ushikaji.
Wewe
Sema.
Sema.
kakaangu.
Sababu unatetea kuwa na ushikaji.
Sikiliza. Tetei. Sikilizeni na basi niongee.
Anasemaje?
Hatuwezi kuwa washikaji hata siku moja.
Nimewaacha muda mrefu, mmeuliza maswali.
Esma anasemaje? Haya, Esma anasemaje?
Mmeelewa? Mmeuliza maswali, nimekaa kimya.
Tuambie Esma anasemaje?
Haya, Esma anasemaje?
Esma anasemaje?
Wewe unasomesha, wewe unasomesha.
Ndio, na hata
Ndio.
Mimi ninasomesha.
Peti pia anasomesha. Wote tunasomesha.
Ile risiti ya benki ya CRDB ni January only.
Sawa. Esma anasemaje?
Subiri kwanza. Ile risiti kama mna akili timamu, sio mnashabikia, ile ni Januari. Kuna term tatu, February na March iko wapi?
Mwambieni aonyesheni February na March.
Sasa kwani analipa kila mwezi?
Alipi ila
Majirani jamani.
Hataki kulipa
Kuna
jamaa.
kila mwezi.
majirani jamani.
Come on.
Basi, basi, basi.
Kuna majirani wa Peti jamani, majirani.
Tukamalize jamani, tukamalizeni.
Twendeni kwa Esma. Mimi nawapeleka. Twendeni kwa Esma.
Alafu wewe,
Twendeni kwa Esma.
Kwa Esma.
alafu Peti
Naonyesha risiti zote.
Kwa Esma.
Twendeni, mnasema uongo.
kwanza, Peti
Twendeni.
Basi, Peti.
kashatufukuza hapa.
Sorry my bro.
Asante Peti.
Peti unataka
Shukrani.
Thank you.
Juma aondoke humu ndani kwa sababu gani?
Useba.
Umesikia ni kwa sababu kwanza umesikia Juma anasema anasomesha term zenyewe hazijui, anakuambia term
Subiri, subiri aseme.
Temu ni tatu.
January ya February iko wapi? Ulipa January ulipe na February wote sikia hapo.
Sio temu tatu.
Tuache
Bwana nendeni bwana Juma wewe usomeshi.
Temu tatu bwana. Temu tatu
Usomeshi Juma.
Peti amtaki Juma humu ndani ya nyumba
basi. Acheni kumkandamiza mtu bwana.
Kanya uongo utaona kama atasoma au ataishi.
yake. Kwa hiyo anamfukuza kama ambavyo unaona. Peti, kwa nini hutaki Juma? Kwa nini hutaki Juma?
Ni
Anakukera eh?
Talk too much.
mnafiki kwani uongo?
Anakukera sana.
Muongo sana.
Ndio umeamua kumfukuza.
Anaongea uongo bwana.
Kweli umeamua kumfukuza?
Nyinyi ni
Nataka nilale, muda umeenda, nataka nilale.
mbona mmebaki kidogo
Jamani.
Umesahau
mnamkandamiza mtu?
Peti yangu jamani, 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 jamani.
begi lako Juma, begi lako.
Kwa hiyo Juma, jamani, kuna majirani.
Umesahau begi lako.
Sema kimeumana. Kimeumana.
ICU, chumba cha umbea.
Bwana, hivyo ndo mchongo ulivyokuwa kati ya Juma Lokole pamoja na Petiman. Tunaweza tukamuita Baba Dodo sasa hivi kwa sababu tayari mwenyewe yuko na mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Dodo, na wanatarajia wenyewe kufunga ndoa kwa mujibu wa Petiman. Kwa hiyo tutarajie tu muda wowote, saa yoyote, Petiman anaweza akatujuza kwamba harusi itakuwa lini, saa ngapi na ukumbi utakuwepo ni wapi. Ila we msikizi wangu ambaye ulikuwa unanisikiliza na kusikiliza huu mzozo wa Juma Lokole pamoja na Petiman, una lipi la kuniambia? Basi drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi tu usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi kutokea hapa, lakini pia usiache kucomment, kushare na kulike pia on the MRC. I've got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswazi. Lakini hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi kidogo ambayo yanakuwa yana trend kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Shara za nguvu kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kule YouTube. Shara za nguvu kwa wewe ambaye tayari umetufollow kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Sasa unaambiwa kwamba machozi ya mwanaume hayana thamani isipokuwa jasho lake tu. Sasa wewe unasubiri nini mwanangu kupigana na kutafuta michongo ya pesa? Good day.